Mmoja kati ya mainjinia wazuri kabisa wa ujenzi wa kikosi cha Simba amekuwa ni kocha Davids Fadlu, na wanasimba wanakuwa na wasiwasi kidogo kwamba kocha huyu atasalia katika ujenzi huu ama anaondoka, kwa sababu alitoa maneno katika mahojiano ya mwisho na Azam TV ambao watu kama vile wameyaona kwamba future yake bado haijaeleweka ndani ya kikosi cha Simba. Labda utuhakikishie hapa, Davids Fadlu bado atakuwa kocha mkuu wa Simba msimu ujao?
Moja kati ya bahati kubwa tuliyokuwa nayo wanasimba na ambayo inatupa matumaini makubwa kuelekea msimu ujao, na ni tofauti na misimu mingine yote iliyopita ambapo unakuta tukifikia hatua kama hii kocha anakuwa ameondoka ama amefukuzwa na vitu kama hivyo. Safari hii ni tofauti sana, Musa Kawamba. Tumemaliza na mwalimu Fadlu msimu, tutashirikiana naye neno kwa neno, jina kwa jina kwenye usajili, na tutaanza naye pre-season ambayo tutaitangaza hapo baadaye, itakwenda kufanyika nje ya nchi, na mwisho kabisa tutaingia naye kwenye msimu wa 25-26. Hii ni kusema ya kwamba mwalimu Fadlu ameridhika na ameridhishwa na project ya Simba Sports Club na anataka kuwa sehemu ya mafanikio ya project hiyo. Kwa hiyo mwalimu Fadlu yupo sana Simba Sports Club. Kwa sasa ameenda kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Saudi Arabia, Maka, kufanya umra, na baada ya hapo atarejea nchini Tanzania kwa ajili ya kuendelea na kukisuka kikosi chetu kuelekea msimu ujao.